Dakika 31 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu tusonge mbele kwenye taarifa nyinginezo. Serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mchakato wa kubuni sera na kanuni za utekelezaji wa sheria ya kupambana na dhuluma za kijinsia ya mwaka 2023. Kulingana na idara ya jinsia na ile ya huduma kwa jamii katika kaunti hiyo, mpango wa kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kuhusu sera za sheria hiyo umekamilika. Sera hiyo inatarajiwa kuwasilishwa kwa afisi ya mwanasheria mkuu wa kaunti kabla ya kupitishwa na bunge la Kwale mwaka huu.
Tuko na Act 2023 on SGBV. Alafu kwa sasa tunatengeneza policy ya kufanya hiyo act ianze kufanya kazi. Initially tungeanza na policy, but I think because of resources tulipata mtu mwenye alitusimamia kutengeneza hiyo act na tukupata mtu wa kutusimamia kutengeneza policy. That's why policy ilibaki nyuma.
Tunatengeneza sheria ya gender and social inclusion katika ambayo saa hii tumeitengeneza, tuko na draft, tumepeana consultant ili akaweze kuweka katika hali nzuri ya kisheria, kisha baadaye kuja tuifanyie validation, alafu tuipeleke kwa county attorney ili iweze kwenda cabinet na iende county assembly ikakuwa adopted, ikuwe sheria ambayo itatumika.
We just wanted to have more insights with the community kujua nini haswa tunaweza ongezea kwenye hii draft yenye inaweza come in handy to be able to cater to the challenges zenye watu wana experience kwenye community.
And also I would like to urge our policymakers and the government to please support young people towards these initiatives of them getting involved in leadership spaces.
Lisilo la serikali katika eneo la Nyatike.